Mbili, alafu unakuta 150 wote wanatoka nje ya Tunduru, yani kinaanza kuwa ni Watanzania hawa, hatusemi wasije, si ndio? Lakini ingefurahisha chuo kikawa na wenye nacho kwanza. Kama 200 basi 100. Ni huu ukanda Tunduru, Masasi hivi, alafu na wengine watoke nilikozaliwa huko, wawili watatu. Nchi yetu ni kubwa. Lakini chuo kiwe chenu na mfanye hayo maandalizi. Na kwa hilo ni wasukume na wazazi. Kwa sababu sisi nilivyosema tulikozaliwa wengine kule kulikuwa na shida. Wakati fulani mwanafunzi mzuri kabisa kufaulu la saba, mzee anaona akifaulu huyu nitadaiwa hela za uniform za nini. Mtoto anaambiwa ole wako kafaulu. Wewe usiandike tu jino yaache makaratasi. Kwani watajuaje? Huo muda umeshapita. Yeah, amesema hapa mwenyekiti kwamba kielimu eneo letu lilikuwa limebaki nyuma. Sio muda wa kusikitika, sio muda wa kunungunika, ni muda wa twende mbele.
Shukrani zangu za dhati kwako Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUA kwa ushirikiano na mawasiliano ya karibu wakati wa kuendesha mchakato huu. Sasa afisa ardhi, nataka uje uanze kufanya mpango hapa ili watu waweze kupimiwa maeneo kwa ajili ya kuwekeza vitu mbalimbali, mfano kama hoteli na vitu vingine.
Mtoe ushirikiano na muwe walinzi wa kwanza katika kuhakikisha vitu vyote ambavyo vitakuwepo hapa mnavisimamia na kuvilinda, kwa sababu katika nchi hii walinzi wa kwanza ni nyinyi wananchi.
Sisi tunajivunia kwamba sisi tupo miongoni mwa watu ambao tunathaminiwa katika kujaa kwa nani kwetu. Tulikuwa nyuma kitaaluma, lakini kwa maendeleo sasa hivi tutakuwa tumebadilika.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.